WEMA, WEMA, WEMA dadangu, sisemi kwa ubaya eh? Yaani siongei kwa ubaya hata kidogo, utanisamee, acha tu nikuchalazie. Hivi umehangaika kwa muda gani? Wewe si umehangaika miaka mingi unahangaikia uzazi wewe eh? Mara ngapi ulikuwa unabeba mimba na unasema zinatoka? Si ni wewe au ni nani? Mm? Haya, leo hii Mwenyezi Mungu akujalia tena mashallah, unaenda umepata tena kimimba iko hapo, kimimba kidogo, unaenda kushare video ndugu yangu na watu wa Instagram. I know una furaha, tena una furaha kubwa, sio wewe mpaka watu wako. Hata mimi mwenyewe nina furaha, nimeona kaangaika sana dada yetu kiasi apate. Ushaelewa? Lakini sio kushare video na watu. Watu wana hasadi, watu wana roho mbaya. Umjui mbaya wako nani, umjui mzuri wako nani? Leo hii mimba hiyo ndogo unaenda kushare video na watu. Watu wasiokupenda. Hivi unafikiri katika dunia utapendwa na watu wote? Nakuuliza tu, katika dunia utapendwa na watu wote? Au katika dunia kila mtu atakayekuchekea usoni, kakuchekea ukajua ni mwema, mwingine anakuchekea na anakupiga tukio hapo huwezi kuamini. Kwa hiyo yani wewe ni umekosea, tena umekosea pakubwa, umeboronga. Haya dada, ndo uombe Mungu sana, ukae usali sana hiyo mimba yako ikae. Uombe Mungu kweli kweli, kwa sababu watu wana hasadi, watu wana roho mbaya na washajua ushapata, watu wanahangaika, watu wanaendea hadi kwa waganga, watu wanaumizana. Tena omba Mungu kweli kweli, sali sana Mwenyezi Mungu safari this time na yeye kakupa na akupe na upate mtoto wako wewe wa kwako ule mwenyewe. Ushaelewa? Lakini yani kitendo cha kushare video na watu kwa mimba ambayo ni ndogo, I say, hivi watu wangapi wanaficha dada yangu? Si unaonaga watu wanaficha. Mtu anakuja kutupostia tumbo, kashazaa mtoto ndo mtumbo tunaposti, watu matumbo yao wanayaficha. Vitu kama hivyo sio vya kuweka public. Una furaha, share furaha yako wewe na mpenzi wako na mama yako na ndugu zako wa ndani, tena wale wa karibu, hata ndugu wa mbali wengine wasitakiwe kujua. Watu wana hasadi, watu wana roho mbaya dadangu. Utashangaa na hiyo utakuja utaikosa kwa ajili ya vitu vidogo. Yaani ni vitu vidogo tu jamani, kweli. Yani mimi umenisikitisha. Mimi nimefurahi umepata, lakini umenisikitisha kushare video na watu. Yaani umenisikitisha kinoma. Yaani inakuwaje? Alafu kwa nini? Yaani sawa kakurekodi sijui jamani nyinyi. Ah, hapana. WEMA, WEMA, WEMA dadangu, sisemi kwa ubaya eh? Yaani siongei kwa ubaya hata kidogo, utanisamee, acha tu nikuchalazie. Hivi umehangaika kwa muda gani? Wewe si umehangaika miaka mingi unahangaikia uzazi wewe eh? Mara ngapi ulikuwa unabeba mimba na unasema zinatoka? Si ni wewe au ni nani? Mm? Haya, leo hii Mwenyezi Mungu akujalia tena mashallah, unaenda umepata tena kimimba iko hapo, kimimba kidogo, unaenda kushare video ndugu yangu na watu wa Instagram. I know una furaha, tena una furaha kubwa, sio wewe mpaka watu wako. Hata mimi mwenyewe nina furaha, nimeona kaangaika sana dada yetu kiasi apate. Ushaelewa? Lakini sio kushare video na watu. Watu wana hasadi, watu wana roho mbaya. Umjui mbaya wako nani, umjui mzuri wako nani? Leo hii mimba hiyo ndogo unaenda kushare video na watu. Watu wasiokupenda. Hivi unafikiri katika dunia utapendwa na watu wote? Nakuuliza tu, katika dunia utapendwa na watu wote? Au katika dunia kila mtu atakayekuchekea usoni, kakuchekea ukajua ni mwema, mwingine anakuchekea na anakupiga tukio hapo huwezi kuamini. Kwa hiyo yani wewe ni umekosea, tena umekosea pakubwa, umeboronga. Haya dada, ndo uombe Mungu sana, ukae usali sana hiyo mimba yako ikae. Uombe Mungu kweli kweli, kwa sababu watu wana hasadi, watu wana roho mbaya na washajua ushapata, watu wanahangaika, watu wanaendea hadi kwa waganga, watu wanaumizana. Tena omba Mungu kweli kweli, sali sana Mwenyezi Mungu safari this time na yeye kakupa na akupe na upate mtoto wako wewe wa kwako ule mwenyewe. Ushaelewa? Lakini yani kitendo cha kushare video na watu kwa mimba ambayo ni ndogo, I say, hivi watu wangapi wanaficha dada yangu? Si unaonaga watu wanaficha. Mtu anakuja kutupostia tumbo, kashazaa mtoto ndo mtumbo tunaposti, watu matumbo yao wanayaficha. Vitu kama hivyo sio vya kuweka public. Una furaha, share furaha yako wewe na mpenzi wako na mama yako na ndugu zako wa ndani, tena wale wa karibu, hata ndugu wa mbali wengine wasitakiwe kujua. Watu wana hasadi, watu wana roho mbaya dadangu. Utashangaa na hiyo utakuja utaikosa kwa ajili ya vitu vidogo. Yaani ni vitu vidogo tu jamani, kweli. Yani mimi umenisikitisha. Mimi nimefurahi umepata, lakini umenisikitisha kushare video na watu. Yaani umenisikitisha kinoma. Yaani inakuwaje? Alafu kwa nini? Yaani sawa kakurekodi sijui jamani nyinyi. Ah, hapana.